Sitokosa. Mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa Azam FC na bodi ya ligi Mohamed Said yamefanyika katika makaburi ya Kisutu hapa Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mamia ya mashabiki wa soka hapa nchini. Wakizungumza katika maziko hayo, wadau wa soka wakiongozwa na aliyekuwa rais wa TFF Leodegar Tenga wamesema marehemu Mohamed Said alikuwa mpenda maendeleo katika soka hapa nchini.
Mpira ni jambo la udugu, na kama kuna mtu ambaye alikuwa anaamini hilo alikuwa ni Sheikh Said Mohamed. Alikuwa ni rafiki na ndugu wa kila mtu. Lakini jingine la kujifunza ni kwamba mpira kama jambo lolote la watu linafuata kanuni.
Mtu ambaye amekuwa na ushauri mzuri kwangu. Mara nyingi tumekuwa tukiwa timu tofauti, lakini alikuwa akipenda kazi yangu mara nyingi, na pamoja na hayo nimeweza pia kumfundisha mtoto wake Marehemu Rifat Saidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana na kusema kweli ni mtu mwenye busara zaidi.
Mzee Saidi alikuwa ni mzee wetu, mzee mwenye busara, mzee mwenye maono makubwa kuhusu tasnia yetu ya mpira, na kwa kweli tumejifunza mengi kutoka kwake.
Msiba wa Tanzania wote, yani Tanzania bara na visiwani, msiba wa TFF kwa vile yuko katika bodi ya ligi na ni mtu wa mpira wa miguu kupitia Azam FC, na pia na sisi kule ZFA ni mzee wetu kwa kweli.
Haya ni taarifa ya maziko ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa klabu ya Azam.